Oi oi, ni aje mwana SnS, karibu sana kwenye recap. Mimi naitwa Sadi TZ, hapa yuko Esco Donald Mwamba, pale yuko Jacob Janman, na kwa siku ya leo tunazungumza kile ambacho kilitokea tarehe 25, nazungumzia Jumamosi iliyopita pale pande za Mwanza. Diamond Platnumz ameanza tour yake, nazungumzia Retro Tour. Ni kitu ambacho kinazungumzwa sana kwa kile ambacho amekifanya. Kwa siku ya leo tutazungumza yale mazuri, lakini pia tutazungumza ni kasoro gani ambazo Diamond Platnumz anabidi aziondoe ili kuendelea kufanya show yake iwe nzuri na bora zaidi na zaidi. Lakini pia Diamond Platnumz ametumbuiza takriban masaa 8. Ni masaa marefu sana kuperform kwa msanii mmoja kwenye jukwaa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinatrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uimbaji wa live wa kwake Diamond Platnumz. Na pia Diamond alitupa kijembe akasema, nilijirekodia video nikiwa naimba, wakasema kwamba ni AI. Sasa warekodie kwamba kile ambacho kilitokea pale ndicho au vipi. Ni vitu vingi sana ambavyo tutavizungumza, na utakumbuka kwenye recap iliyopita tulizungumza kuhusiana na ile live ambayo alifanya Diamond Platnumz, tukasema tutasubiri Mwanza atafanya vipi, si ndio? Timu nzima iko hapa kuzungumza mengi kuhusiana na hili. Maoni yako wewe utakuwa unaweka kwenye uwanja wa comment. Tuko shwari wazee?
Tuko vizuri, tuko poa, japokuwa mvua inatuboa, mambo yako sawa, tunakohoa, baridi ni kali, tunatoka vidali.
Always good, yeah.
Hapo uliposema baridi ni kali, nikawa nataka kuendelezea na ile oa oa, baridi ni
Au sio?
Oa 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 oa.
kali na kabla hujaoa mwanangu usiku naona kama hautatoboa.
Aha. Alafu itaniboa kukaa single peke yangu na make mingo. Ongezea huko.
Leta vitu kaka.
Naona aibu wazee, kwa sababu ambacho nitakisema hapo nitakuja kusema oh,
Kutoka huko, kutoka huko, kutoka huko, biati, kutoka huko.
Kama mtu angekuwa anaweza kupiga ile biti la mdomo nini, mimi ningebasti sana.
haukupaswa kusema au sio?
Yes.
Sema unapenda sana usanii wewe.
Mimi aso napenda usanii, mimi ni msanii pia.
Wewe ni msanii. Tukuingize studio.
Mimi na ngoma tayari pia zipo.
Ziko tayari?
Kuna wimbo wangu mmoja upo pia YouTube kisearch unaona.
I mean nataka yani kazi ambazo umefanyia da.
Kwa da bado sijapiga, ila na mpango pale kwa Ladenga nikachape. Naona hii beat pia vijana wanaigusagusa. Nataka nika
Beti gani?
Nipe collab huko, nipe collab.
Hii.
ya DJ Mark Nataka
Nipe collab tufanye hiyo.
Unataka upite kwenye mambo hayo.
nikaifanye jambo. Niko vizuri. Mimi nilianza kurap baadaye nikaja kuimba na ni mwandishi mzuri.
I like it. Ah, uko unafanya vitu vyote. Wewe unanyumbulika.
Nanyumbulika kaka. Sasa Sky mtangazaji, lakini kuna muda akipata time anatuletea marap. Kwa hiyo mimi nikipata time ni vile tu kila nikitaka kwenda kwa Bin Laden nakuta changamoto ya muda nini kazi hivyo, lakini
Yeah. Ah, wewe hujabook, sio kwamba ukienda sehemu yote inabidi ubook.
yani mimi hapa ndo nakuta tumekubaliana siku fulani na mimi kwenye huo muda unakuta nakuwa na kazi.
Yeah. Okay.
Unajua tena kazi zetu.
Wewe nipe collab tu hao.
Nakupa collab.
Jamaa unafanya ufanye nini?
Hautajuta.
Unataka ufanye nini? Hard libs, eh?
Atakavyo, akitaka ni rap, akitaka niimbe,
Okay, kwenye chorus.
Hata mimi fresh.
akitaka nipige chorus, ni yeye tu yani.
Tutaenda kuchapa hilo.
Hyping.
Vyovyote vile.
E bana, before tujazungumza mengi kuhusiana na show ya Diamond Platnumz pale Mwanza, ni kukumbusha tuko na nguvu kubwa kabisa ya Akoya Awards kwa mwaka huu 2026 itafanyika Juni 12 pale Superdome Masaki.
Masaki.
Bana, wewe hapo ambaye ni mfanya biashara, una shirika, una kampuni yako iwe ni ndogo, bana, hii ni nzuri kwa ajili yako kwa sababu tuzo hizi ni kwa ajili ya kuwasherekea watu ambao wana kampuni zao, si ndio? Ziwe ni kubwa ziwe ni ndogo, namna ambavyo wao wanafanya shughuli zao. Sasa hapo tunaenda kukutana na wale tunasema wafanya maamuzi kwenye makampuni, wawekezaji wenye mtonyo wenyewe, wale wenyewe waanzilishi wa hayo mashirika, na moja kwa moja wewe kama mfanya biashara inakuwa ni kitu kizuri kwako kwa sababu unaenda kujenga network. Ulikuwa unataka kufanya kazi na brand fulani, unakutana na kiongozi pale, mna connect, mwisho wa siku mnakuwa mnafanya biashara. Kwa hiyo utaenda kupata experience ya namna wenzako wanavyokutana, wanavyofanya shughuli zao, kwa sababu anaishinda pia ataelezea ilikuwaje na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo ni usiku mzuri kabisa wa kwenda kuenjoy, lakini pia kutengeneza connection, lakini pia kuenda kupata nafasi nyingine zaidi ya wewe kuikuza biashara yako. Nimekuambia ni Juni 12 itakuwa ni Superdome Masaki, na kufanya booking yako sasa ya tiketi, ingia kwenye email kupitia awards@akoyaawards.com. Huku utaingia kufanya hivyo awards@akoyaawards.com. Lakini ukiacha hivyo kwenye namba za simu utapiga 0717 109 362, 0717 109 362. Hii ni fursa kubwa adhimu kabisa kwa ajili yako wewe mfanyabiashara, uwe mkubwa uwe mdogo, hivyo uwe na shirika kubwa ama shirika dogo. Wazee, tuanzeni hapa kwenye show ya Diamond Platnumz pale Mwanza. Naamini wote tulicheki vizuri kabisa.
Yep.
Pale pa kusema haba tutasema haba hapa hapa. Mimi by the way kupitia Big Time nilishazungumza zungumza mimi kama mimi, si ndio? Nikawa nimetia nyama nyama kwamba bana mimi niliona hichi, niliona hichi, niliona hichi, si ndio?
Yeah.
Kwako Esco Donald Mwamba, show hii hapa takriban masaa 7-8.
Bonge moja la energy. Yule bwana unajua, of course Retro Tour amesema ni show ya kivintage ya kizamani, kuanzia mavazi, naona hair style na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na alisema itakuwa ni show ya mikoa mbalimbali. Ameanza na Mwanza, najua baada ya hapo kuna sehemu nyingine ataelekea. So ni show kali Dodoma.
Dodoma sasa hivi nadhani.
So tukizungumzia masaa 8, 7, 8 kwa stage, si kila msanii anaweza hiyo, kwa sababu kukaa jukwaani pale kuperform masaa zaidi ya 3 4 inataka mazoezi, inataka pumzi, uzoefu.
Yeah.
Na Diamond ni msanii ambaye tumeshuhudia akifanya hizo, yani wakati sisi tuko naye kwenye festival yake ile ya Wasafi, ilikuwa akipanda saa 8 au saa 9, yani akipanda kwenye Kenya masaa 3 4, hiyo ni asubuhi, unaona.
Wasafi.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye hizi za kukaa jukwaani muda mrefu ni jambo ambalo ashafanya muda mrefu, kwa hiyo ni kawaida. Na hiyo unafahamu ni tour yake ya yeye peke yake, ni muda mrefu sana hajatembea mikoani kufanya show peke yake. Umeona, ni mara mwisho alikuwa na festival ya Wasafi akiwa na wasanii wengine, lakini pia baadhi ya mikoa alikuwa haendi na anakuwa hayupo, labda kidogo mambo yakiingiliana. So hii Retro ni show ambayo yeye mwenyewe ndio one man army, unaelewa, na lazima ahakikishe anaweka historia pia kwamba mwaka huu nilifanya show nikatembea mikoa mbalimbali nikafanya makubwa. Kwa hiyo utaangalia maandalizi ya timu ambayo wameenda kule watu, ukiangalia stage, aina ya show, performance, kwa asilimia kubwa maandalizi yalikuwa ni makubwa, na ndio maana tumeshuhudia show ya muda mrefu masaa 7 mpaka 8 kwa stage. Haikuwa jambo dogo, ni jambo kubwa, lakini pia sio rahisi. Lazima uwe na maandalizi, ni msingi ambao lazima utengeneze kukuwezesha wewe kuweza kuperform kwa muda huo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo poa sana. Nategemea kuona Dodoma ikiwa bora zaidi ya Mwanza, kwa sababu najua kupitia Mwanza kuna mapungufu ameyaona, ubora ulikuwa uko wapi. Kwa anapoenda mkoa mwingine anaongeza zaidi ubora zaidi. Kwa hiyo tutegemee kuona show kali kuliko ile ya Mwanza. Yeah.
Mashabiki wa Mwanza walikuwa wamemiss Diamond. Mashabiki wa kanda ya Ziwa niseme kwa ujumla, lakini pia hata Diamond nahisi alikuwa amelimisi hilo jiji la Mwanza. Ukiangalia interview ya yeye kutumbuiza Mwanza, yeye kama yeye, lakini pia kama Wasafi Festival by then muda kidogo umepita, eh?
Yeah, man.
And unajua hizi shows za mikoani kidogo ni tofauti na inavyokuwa kwa Dar. Unajua huku ni rahisi kukutana na star kutokana na mazingira mbalimbali ambayo yanawakutanisha, ikiwa ni deals, msanii atazungumziwa, ataitwa waandishi wa habari na nini kutoka kuna topic, lakini unapoenda mkoani wewe inabidi tukuzungumzia upande wa nini shows, si ndio? Na hiki ndicho ambacho Diamond alikifanya. Ameweza kufanyaje kukata kiu ya mashabiki ambao walikuwa wamemgoja kwa muda mrefu.
Yeah.
Diamond amekuwa akizungumzia upande wa muziki, wengi kumsikiza, kumtazama na kumfuatilia kwa matukio yake. Lakini inapokuja swala kama hili la sasa kwamba like una connect na mashabiki, lazima uwe umejipanga hasa kwa maandalizi kabla ya show, show ambavyo utaifanya na jinsi ambavyo utaimaliza. So nice, amefanya kitu kizuri sana na niseme always amedeliver kile ambacho huwa anakifanya anapokuwa on stage, lakini this time amekuja katika nyakati tofauti kukutana na mashabiki niseme ambao ni wengi ambao wameongezeka na waliokuwa wanahitaji huduma yake kwa wakati huo sasa. So nice, ametisha mbaya mbovu huyo.
Oh, yeah. Na kwenye ukiangalia kwenye hii show ya Diamond, kitu ambacho tunasema kwamba ukiacha mashabiki kumiss pia kuna standard imetuonyesha kwamba hivi ni vitu ambavyo vinaweza kufanyika. Kwa mfano tukimzungumzia Diamond, kipindi cha Diamond Are Forever, ile show yake ilikuwa ni ina viingilio vikubwa kwa kipindi kile, 50,000 shilingi ngapi, ilikuwa ni hela kubwa by the way, tofauti na
Yeah.
Kwa wakati ule, yeah, ilikuwa ni pesa nzuri.
sasa kwa wakati ule pesa nzuri. Ukiangalia kwa show za ndani, msanii mwingine ambaye anapigaga hela kubwa kwenye show za ndani ni Lady Jaydee. Na utakumbuka alivyokuja Davido hapa juzi kati, Mijadala ya wadau wa muziki, waandishi, kwamba nani anaweza kufikia level hii ya viingilio kama hii. So Diamond Platnumz alitangaza viingilio ambavyo watu walikuwa wanafikiria vitaisha, lakini ukiangalia walisema ni sold out, si ndio? Na waliokuwa pale tulikuwa tunaona show imependeza, si ndio? Ina maana ni kwa viingilio hivi ambavyo tunaona, kwa mfano unaambiwa kulikuwa kuna Nasibu Interest ambayo hii ni 50,000, kuna Chibu Kona ilikuwa na
Hiyo Nasib ni ya wanyonge hiyo.
interest hiyo ndio 50,000 wanaume.
Hiyo ndio ya wanyonge. Yes, ndio ya chini kabisa hiyo.
Ndio ya chini. Alafu kulikuwa kuna Chibu Kona ambayo ni 100,000. Kuna Dangote Table ilikuwa ni milioni 2, alafu wanakaa watu 6. Alafu pakawa pana Simba Table hii ni milioni 2.5, mnakaa watu 6 pia. Alafu kuna Diamond Table hii ilikuwa ni milioni 3.5, mnakaa watu 8. Alafu kuna Platinum Table hii ni milioni 5, mnakaa watu 10. Mimi maana ya kusoma hivi viingilio nini, nikawa narudi kwenye show ya Davido ambapo kulikuwa kuna kiingilio cha shilingi 40,000, kulikuwa kuna 150,000, alafu kulikuwa kuna meza ya milioni 5 kwa watu 10, na maana kila mtu hapo anatoa 500,000 500,000. Umeona? Sitaki kukompea kwamba sijui vipi na vipi. Mimi nataka tu kwamba Diamond amejibu ile swali la wadau wa muziki na mashabiki kwamba nani anaweza. Utakumbuka kwenye recap, sio kwamba tunajitetea, tulisema Diamond anaweza kufanya hivyo, unakumbuka?
Tukasema na Jide.
Na Jide wanaweza kufanya hivyo. Na kwenye show za nje tukasema Diamond sana sana kuliko Jide, lakini Jide huwa ni vitu anavifanya kwenye show za ndani kuweka hela kubwa.
Za ndani.
Kwa hiyo ni jibu ambalo ameonyesha kwamba msanii yoyote wa ndani akitengeneza thamani yake vizuri, standard yake, ni kitu ambacho kinawezekana.
Standard.
Umeona? Mimi sitaki kucompare Diamond na Davido kwa sababu Davido ukiangalia amepanda majukwaa mengi makubwa kuliko Diamond, kulingana pia na mziki wake wa West Africa ulipofika na nini. Tumemuona juzi Coachella pale. Umeona? Na mimi Diamond ataenda huko kwa sababu kama kwenye Masama Jam na show nyingine ameshaingia Diamond huko ataenda. Kwa hiyo hilo jibu mimi nimependa vizuri kabisa, kile tulichokisema kimetokea.
Kimetokea.
Na tuone sasa show ya Dodoma itakuwa vipi, ataenda Arusha pia na sehemu nyingine tofauti tofauti. Energy yake kama ulivyozungumza, mtu kuperform masaa 8, alafu pia ana perform huku bado anataka kuendelea kuperform. Unajua kwenye stage alishushwa na bouncers na mabouncer na asubuhi
Ilikuwa asubuhi ile.
Yeah.
kabisa na timu yake kwamba bana tuondoke, yeye mwenyewe anataka kurudi.
Kumekucha. Yeah.
Alafu pia kitu kingine mimi nimeona kimeboreka. Kimeboreshwa, kwa sababu kuboreka ni kuboreshwa ni uimbaji wa live pia wa Diamond.
Kimeboreshwa. Yeah.
Sound kwake.
Kusaundi kwake, mimi kwa mfano alivyoimba wimbo wa Salome, ndo pale nikaona kuna utofauti wa uimbaji wa Salome pale na vile ambavyo ameimba kwenye show nyingine, kwa sababu sound imechangia pia
Nafikiri ni sound imechangia. Si ndio bwana? Hiyo ni sound.
Sound kitu muhimu sana.
sound, umeona? So pale alikokuwa na sound vizuri, mimi nimependa, nimeona kuna improvement anazifanya sasa hivi, hadi kwenye stage anakaa anapiga gitaa.
Sound.
Nataka kuonyesha kwamba sasa hivi mazoezi nayoyafanya sio ya kuimba tu, nataka hata hivi vyombo vidogo vidogo nianze kufanyaje, kuvipiga. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho nilipendezwa nacho, tofauti tu ya kuwa mwimbaji au unakuwa una dance tu, kwa sababu kuna watu wanashindwa kujua kwamba tukizungumzia live performance hatuzungumzii tu ukae uimbe, how you communicate na audience pale. Jamaa, hicho kitu ni 10 over 10. Energy yako kwa mashabiki ni vipi? Ni 10 over 10. Ukija wewe sasa, Diamond anachezaga mpaka anaruka serikali. Vipi kwenye upigaji wa vyombo? Tunaona kuna watu kama Barnaba, yule ni noma kabisa, yule ni producer. Diamond naye pia kupiga vile chombo niliona kabisa kumbe huyu jamaa kuna mazoezi anayafanya ili kuwa bora zaidi.
Unajua kuna kitu kimoja, msanii unapokuwa jukwaani, una perform, hadhira na kutazama, lazima uweke mazingira ya watu kuchoka au kuboeka na show yako, kwa sababu una perform masaa 4 kwenye jukwaa, mtu yuko chini anakutazama, labda amesimama.
Choka.
Kwa lazima uweke mazingira ambayo huyo shabiki ambaye anakutazama hayo masaa yako 4 5 ataenjoy kuanzia unaanza raundi ya kwanza mpaka unamaliza. So hebu assume unakuja jukwaani, wewe una perform mwanzo mwisho, yani wewe lazima uweke mazingira ambayo, kwa mfano kama Diamond, tunaona alipiga live ngoma fulani, akakaa akacheza na chombo kidogo, akapiga gitaa pale, umeona labda akafanya hivi. Kwa hiyo anaweka matukio mengi jukwaani ambayo kwa muda wa masaa yako 5 6 shabiki anakuwa achoki show yako. Kwa hiyo nafikiri hii pia inajengwa na uzoefu. Unajua Diamond amepanda majukwaa mengi makubwa ndani na nje, so hiyo inamjenga pia kujua jinsi gani labda naandaa show mwezi ujao, show itakuwa kubwa, kuna viingilio, watu wanatoa milioni 3, labda mtu analipa 100,000 kuja kuangalia show yangu. Lazima yule ambaye anatoa pesa yake akiondoka pale aseme kweli Simba amefanya jambo kubwa. Sasa hivi Diamond ni msanii mkubwa ambaye watu wengi wanamfuatilia. Sasa hebu assume una perform show yako labda watu wa Nigeria wanaitazama, Watu wa South Africa wanaitazama.
Yeah.
Kwa sababu ni msanii mkubwa sasa hivi tayari. Umeona ni msanii mkubwa ambaye watu wanakufuatilia. Lazima David akiangalia show ya Diamond, show yake ya ndani, aone utofauti, aone ubora, aone quality ya msanii kwamba kweli huyu jamaa ni msanii mkubwa, umeona, wa kimataifa.
Na kuna
Lazima aoneshe, kwa sababu show yake haiangaliwi tu na watu wa ndani, ni show ambayo inaangaliwa na watu hata wa nje. Kwa hiyo ndio maana unakuta maandalizi yalikuwa ni makubwa sana, jinsi ambavyo ana perform pale jukwani, kucheza, kucommunicate na hadhira pale, haikuwa kawaida. Ilikuwa ni jambo ambalo si kila msanii anaweza kufanya. Kuna wasanii wengine wakipanda jukwani unawishi ashuke.
kabisa.
Yaani tu nusu saa akishapanda tu unatamani ashuke kwa sababu hakupi kitu kipya. So kwa Diamond kikweli kwenye kuperform, jamani, beast.
Na kitu kingine hapo cha kuongezea, unajua hii show ilikuwa ni deni kwa kati yake na mashabiki kulingana na price ambazo walikuwa wameziweka. So ilikuwa ni show ya hadhi. Kama ilikuwa ni show ya hadhi, ilikuwa anapaswa kuilipa. Na uzuri ni kwamba ni tamasha lake, yani kwamba mimi ndio msanii ambaye ni headliner, sina msanii mwingine ambaye anapanda hapa like mimi before mimi ama after mimi, si ndio? Kuna treatments ambazo inabidi, yani unakuwa na advantage ya namna gani unajitayarisha kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kitawaridhisha mashabiki ambao wanakuwa wamehudhuria hapo.
Mashabiki.
Na hicho ni kitu ambacho naona kwa asilimia kubwa aliweza kuwin. Na ili pia wewe linakuwa ni deni. Unajua unapokuwa unafanya tamasha lako si tu kwa ajili ya kwenda kupiga vyombo, kutumbuiza na kuondoka, kwamba lakini na connect na mashabiki ambao wamekuwa wakinifuatilia tu kwenye streaming, I mean digital platforms, ndio. Huu ni muda ambao naitoa sauti yangu, anauona uwezo wangu na kisha nafanya kilicho nileta na kuondoka kwa masaa kadhaa. Esco alikuwa anasema namna ambavyo jamaa alikuwa na uwezo wa kucheza na muda. Advantage ya live performance vinavyokuwa vinapigwa vyombo, kama wimbo ulikuwa ni wa dakika 3 au dakika 2, una advantage ya kupiga mpaka dakika 10.
Swadakta.
Unaona? Kwa sababu unaweza ukapiga chorus, alafu ukazungumza maneno kidogo, ukachill, hapo vyombo vinapigwa, ukanywa kinywaji, ukaendelea kwenye verse ya kwanza, ukarudi, yani kuna namna fulani kama uko na uwezo wa kucheza na maneno sasa, like unajua kuna uwezo wa kutumbuiza na kuna uwezo wa kuzungumza na mashabiki zako, lakini usipoteze ile morali ya kwamba like hiki unachokifanya ni sahihi.
Mashabiki.
So hiyo ni kitu ambayo pia naona aliweza kuwin pakubwa sana. And that's why unaona hata duration kuwa kubwa.
Yeah.
Sio kwamba like alikuwa anaweza kutumbuiza labda masaa 4, masaa 3 kwa kazi zote kwa kutumia playback, hata kwa live band hivyo hivyo na kumaliza mapema kabisa. Lakini hiyo ndio advantage ya live band kwamba like ingekuwa anaenda ile back to back pap pap pap, pap, najua angekata pumzi, yani pumzi ingekata mapema.
Mapema.
Lakini hiyo like kuna muda unachia anapiga vyombo, kuna muda sio anapiga story, kuna muda anaimba kidogo anachia na nini.
Anakunywa maji nini?
Yo, huwezi ukachoka, lazima tukue energetic mwanzo mpaka mwisho. Na hiyo pia inachagizwa na wewe pia ufanyaji wako wa mazoezi. Yani kama unafanya mazoezi, unafanyia mazoezi live band ama unafanyia mazoezi utumbuizaji, lazima uweze kutoa kitu ambacho ni perfect.
Yes. Ukiangalia juzi kati hapa tulizungumza kuhusiana na live ya Diamond, si ndio? Ile ya kwenye ile video ambayo alipost Instagram, umeona eh? Wanasema nini hiki? Mbona Diamond huu ni utofauti mkubwa sana, utakumbuka, na kitu ambacho kilitrendi sana akiwa anaimba wimbo wake wa Inama alomshirikisha Fally Ipupa, ile sehemu ya Fally Ipupa akachanganya na kile kipande cha Abduli Misambano.
You know.
So kwenye stage Diamond Platnumz akasema jamani, nilirekodi, wakasema ni AI. Kwa hichi ambacho kwa kile ambacho mlikiona sasa hivi rekodini. Nimepost ile Instagram Simulizi na Sauti, nimeona watu wengi sasa, ni tofauti, ni tofauti. Hata mimi nilizungumza kuna utofauti. Na tamani nyie pia nisikie kile ambacho mlikisikia kule na kile ambacho mkiimba. Lakini tulishazungumza matumizi ya teknolojia, namna ambavyo inaweza kusaidia kitu kuwa bora.
Yeah, nafikiri tulishalizungumza na mimi pia, yani obvious ingekuwa ni vile vile, naona yani haiwezi kuwa ile ambayo tuliiona kwa sababu ile ilikuwa tayari imeshaandaliwa, umeona kidogo ilikuwa kuna sehemu imepita kidogo ikachukua fulani.
Ulichokiona tu.
Kwa hiyo ile ya juzi kwenye show ilikuwa ni ya pale pale, haiwezi kuwa sawa, japo haikuwa mbaya, unaelewa eh?
Yeah.
Afu ukiachana hiyo pia amejitahidi bana. Hata kama ukifanya comparison, unajua unapokuwa unatumbuiza kwenye umati wa watu, means inabidi utumie nguvu.
Hajaachana sana.
Kwenye rehearsal kidogo like simple kwenye mnafanya mazoezi hapa. Hiyo ni sehemu ambayo like upo kwenye sehemu ya wazi ambayo inabidi wa feed watu kwenye masikio yao katika ile namna ambayo inahitajika. Unaona?
Sema wewe kaka, mimi jana nimesema nikawa nimepost Instagram na nilikuwa niko kwenye nia nzuri.
Yeah.
Yaani sijasema kwamba kile tulichokisikia Instagram kwenye account ya Diamond kile kiko Mwanza. Nilisema kuna utofauti, ni vitu viwili Tofauti.
Tofauti, yeah.
Lakini vitu hivi viwili tofauti, kila ile post yake ya Instagram alichoimba Mwanza haviachani sana, na ndo hapo utaona kwamba kuna improvement kubwa kwenye uimbaji wa live pia wa nani? Wa Diamond.
Diamond.
Mtu akifanya mazoezi akiwa anapata improvement tuseme, si ndio? Jamaa anaongeza mpaka na kupiga labda kama gitaa, lakini kirudi kwenye kuimba ni havijaachana sana. Na nikasema kuna sababu za kimazingira. Ukiwa ndani sauti inavyokuwa, hata sisi tukiwa tunatangaza ndani, hata kama mtu ni mtangazaji ukiwa studio ni tofauti mnavyotoka nje.
Yeah. Unapokuwa kwenye audience ni tofauti.
Nikasema ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili nikasema inawezekana kule ndani labda walivyorekodi vile kama live recording ilienda ikaguswa kidogo na tukaja tukapostiwa, au matumizi ya autotune ambapo tumeshasema si dhambi, ni vitu ambavyo vinafanyika ni kwa ajili ya kufanya sauti ipite kwenye key sahihi. Ya hivyo, lakini haikuwa mbaya. Yaani kusema pale eti alivyoimba pale Mwanza, basi mimi mwanangu utetezi hamna chochote, nikasema basi, nikasema basi sawa.
Haikuboa. Haikuboa, si kama ile. Sio kama ile, haikuboa.
Sio kama ile, lakini haijabo na ni nzuri.
Ilikuwa poa, yeah.
Nzuri, umeona kafanya vizuri.
Hivi ili tamasha lilikuwa lina udhamini wa Jambo, eh?
Yeah.
Ni Jambo, hmm?
Serengeti
Kuna
Ni Serengeti.
na Climax, si ndio?
Serengeti.
Ukitazama video ambazo wameshare Jambo, ndio maana nilikuwa nauliza like maybe kwenye coverage wao ndio walikuwa wanahusika. Video zao unajua ziko tofauti, eh?
Afu jambo kama sauti ya jambo kali sana.
Zina quality nzuri sana. Yaani mpaka nikawa nasema au ni sound zao.
By the way, ngoja hapo hapo ulivyosema, kuna post nimeona inazunguka pia Instagram. Niliona yule jamaa nikasema kibiashara pia kuna namna ambavyo labda let's say Wasafi wanaweza wakamind. Huyo jamaa aliandika kwamba nashauri au ningeshauri zile post za Diamond akiimba Mwanza zingepostiwa na Jambo, kwa sababu the way anavyo sound kwenye Jambo ni tofauti na huku. Lakini pia hicho tutazungumzia kwenye kasoro ambazo zilitokea kwenye live ya Wasafi.
So nafikiri labda ni namna tu uchukuaji wa vyombo. Lakini ukifuatia posti za Jambo, zina sound utamu.
Zina quality sana.
Yaani una feel kabisa, unasema yo.
Tukua labda vifaa vyao pia mic zao labda.
Sometimes unajua sisi mtu akifuatia kitu kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo kinachukuliwa labda cameras na hata mic na nini, sometimes hazikupatii kitu ambavyo labda kile kilivyokuwa kinafanyika kiasi kwamba inakuwa ni rahisi kwa mashabiki kuweza kujudge. Lakini ukipata kitu ambacho ni sahihi ambacho watu waliweza kukichukua kwa usahihi, ndio unaweza ukajudge.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Na hapo moja kwa moja tutaenda pia kuna vitu ambavyo tunaenda moja kwa moja tunaenda kwenye vitu ambavyo inabidi warekebishe, si ndio? Tuchanganye moja kwa moja. Mimi kwa upande wangu live ilikuwa inakatakata by the way. Hizi ni changamoto tunasema za kiteknolojia ama changamoto ambazo zinatokea, yeah.
Kwenye media. Media.
Ilikuwa inakatakata na hizo sio changamoto za Diamond. Sasa hiyo ni changamoto ya timu kuangalia kwa namna nyingine.
Hiyo kawaida.
Sio kwamba ndio issue ya kwanza kutokea hivyo, show nyingi tu zinatokea, sio za Wasafi, hata za watu wengine. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia tulifeli wapi, libadilike. Lakini kitu kingine kwangu ambacho naona kibadilike, na nyie pia mtasema ya kwenu. Kitu kingine ambacho kibadilike kwenye show ya Diamond, si anaenda Dodoma na sehemu nyingine, kwa sababu Retro Tour inaenda sehemu tofauti tofauti. Cha kwanza, Diamond asije akarudia jambo la yeye kufanana mavazi na dancers wake. Najua Diamond ni mnyama sana kwenye code, sio tu show za ndani hadi nje. Yaani unajua kabisa dancers watapendeza na yeye atapendeza na watakuwa tofauti, hawataachana sana. Kwenye ile show pale Diamond na dancers wake walikuwa wamefanana. Yaani wote wamevaa suti nyeusi, wamevaa na shati la zambarau papo, si ndio? Which sasa Diamond asipokuwa na mic ama wakawa wanacheza wakajichanganya kidogo, unaweza usimjue msanii, ila kwa sababu tunamfahamu Diamond na nini unajua, lakini kwa mtu mwingine inakuwa shida. Mimi kwangu sioni kama ni sawa wao kuvaa nguo zinazofanana. Labda nyinyi kama mtazungumza kwenye nguo nyingine. Niendelee ama hiyo hiyo kwanza ya mavazi?
Labda kidogo naweza nikaa na mtazamo kidogo iko hivi. Ukitazama tamasha hili, Diamond nafikiri alitafuta upekee. Upekee kwamba like tumekwisha kumzoea uvaaji ambao amekuwa nao anapokuwa on stage, na anatupia sana, kuanzia kwenye mguu mpaka juu, sijui na nini. Lakini this time alitaka kuleta ule uzamani kwenye era ya, ama generation ya sasa ya muziki wa sasa hivi, si ndio? Nafikiri wewe unazungumzia ni swala la rangi.
Mimi sizungumzii mavazi. Yaani hata mavazi angevaa kawaida, hata angevaa t-shirt.
Na ndo nasema yani unazungumzia swala la rangi.
Yaani yeye na dancers wangetofautiana kidogo. Kwa nini?
Kwenye rangi au?
Kwenye rangi.
Ah, okay.
Advantage ni kwamba kuna mtu ambaye inawezekana anakutana na hii show alafu amependa party. Huyu ni nani? Anaweza akajua ni kikundi cha dancers, lakini kumbe katikati kuna nini? Kuna artist.
Kuna main actor.
Lakini kuvaa mavazi kwa sababu show yake ameshasema inatakiwa kuwa na ile hadhi ya zamani. Umeona? Kwa hiyo zile nguo alizovaa kama wanakwaya nini iko fresh unyama, ila tu yeye hata shati lake basi
Unyama. Okay.
Mbona wanakwaya?
lingekuwa jeupe.
Sasa ndio vile kaka ina si ndio mambo ya zamani.
Wanakuwa wako hivyo lakini Tetron.
Ile ya ndani Tetron, ile ya ndani ile. Ile itwaje ile zambarau ile, si Tetron ile.
Oh, is this ndo bushoke zile zwaga zinaitwa au sio?
Si yale mpaka anakunjukia kwa
Za wanakwaya zile ba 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 na ba ba.
Unamfahamu wale Boney M, Boney M unamjua?
Budi Mwentege.
Boney M.
Budi.
Ding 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 ding. Wao wanaimba nyimbo za zile zikienda kwenye holiday season. Yule jamaa ana bass yule jamaa, waga na bass yule.
Okay.
Sasa kwenye ile hiyo bendi ya Boney M.
Ndongo zao.
Yeah, man.
Akampatia mshikaji sasa mavazi yake.
Ndongo zao.
Ndio hizi hapo sasa.
Yeye angelichapa tu nyeupe.
Oh, yeah, ukiangalia kuna baadhi ya kazi zao wamevaa.
SS kasema zamani zile vintage fulani, lakini sasa ile inavyowaka ile kama bam bam bam.
Yeah. Oh, ndo less material. Less material waga ikoje?
Amba.
Ile si ni Tetron zinaitwa zile.
Zile za kisukari.
Ile kuwakawaka zile kina bwana. Tena nitambuaje kama nimeokoka?
Sasa mimi kwa mfano kama yeye pale, yeye angeamua hata kupiga zambarau,
Sema sio muongo, sizipendi zile nguo. Zile nguo.
kwa mfano.
Wewe mwanangu hapo ukivalia unapendeza. Unajua ni stylish.
Kwa mfano sasa.
Si unaona hata hapo ulipo. Wewe unataka kofia ule, hii kofia nimeelewa lakini.
Iko
Inabidi
Kofia kali.
vile wizi pia naipenda hii Kariakoo.
uniambie ulitolea wapi? Kariakoo. Sasa inabidi nikunyang'anye kwa sababu nikisema nitafute kama hii.
Adi mwizi.
Ni adimu naelewa.
Kwa bila basi wewe nikuagizie.
Ukitaka za haraka haraka utapata za special ambazo zina nanili
Yaani
Yani
zinang'aa sana.
mwanangu hizo waga unyama sana.
kazuri sana.
Sasa pale labda yeye hata angepiga zambarau alafu ndani akapiga shati jeusi alafu dancers ndo akapiga nyeusi alafu, lakini by the way haifanyi show iwe mbaya, lakini ni vitu vidogo vidogo. Lakini kwa upande mwingine namna ya kuondoka kwenye stage, mimi nilifurahishwa sana na Diamond alivyoingia kwenye stage. Aliingia na ngoma ya Happy. Sasa vile vyombo vilivyokuwa vinapigwa vile, nilikuwa napata ile sound ya Happy ya huku, lakini naipata kwenye namna nyingine.
Sema happy si enjoy nikisikia live. Endelea.
Mimi nimesema ni
Unajua kuna baadhi ya kazi sometimes like kwenye live, yani kwenye kupigwa live waga sound tamu.
hamjasikia nilipenda wapi? Mimi ile ngoma mimi napenda niisikilize ikiwa vile, lakini alivyoingia kwenye live, nini nilipenda?
Yeah.
Wapigaji wa vyombo, yani walipiga ile, yani you feel wewe mwenyewe unataka uimbe namna ambavyo. So Diamond akaja akaingia, mimi nilipenda. Niliona hata mtu mwingine ambaye alipenda kwenye comment ni Fidikiu. Alipenda ile intro ya Diamond, ile Happy ilivyopigwa vile vyombo alivyoingia. Lakini utokaji wake mimi sikuupenda. Kwa nini sikuupenda utokaji wa Diamond? Na ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wake, team pia fikirie. Najua lengo likopo ni show, wanasema ni good morning Mwanza, kwamba aimbe paka asubuhi. Najua ni saa 11 ni asubuhi, lakini akawa ameimba mpaka huku saa ngapi huku asubuhi. Sawa? Ikafika time na maana watu wameshapungua. Sasa kwa level ya Diamond, mtu akija kuangalia vipande vya asubuhi atasema ndo aliimba kwa watu wale, lakini kumbe kulikuwa kuna watu wengi. Lakini pia kitu kingine ni sawa hata akiimba kwa watu wachache, lakini ile watu wanapanda kwenye stage, yani imeshafika time watu wanapanda kwenye stage tena hamna watu ambao wanafanyaje, wanazuia. Si kitu kibaya. Ubaya wangu uko wapi? Kuna mtu anaweza akamdhuru msanii. Umeshanielewa? So waangalie namna ambavyo anatoka kwenye stage.
Isiwe too late sana.
Isiwe too late. Alafu pia kwa upande mwingine yaangaliwe mazingira. Unajua kuna ile msanii labda mtu amezuia, msanii anaruhusu huyo anifuate, lakini pale walikuwa watu ni wengi. So ikafika time Diamond mwenyewe hataki kuondoka pia naye kwenye Diamond alikuwa amemiss sana kufanya show. Kwa hiyo natamani wakae chini wazungumze kwamba tukitaka kutoka kwenye show labda ni muda fulani, tukisema tutoke tufanyaje? Sio kama wasanii wengine akimaliza, hata kama ana uchu, unaona ana uchu, anafanyia ni na uchu, lakini mimi naenda, lakini kwa wakati fulani ambao pia ina ni mazingira ya kumlinda yeye. Hapa ndo nitaonekana kama huyu jamaa naye ananongwa, lakini kwenye kitu cha kuondoka kwenye stage, mimi kwangu ni vitu kama tu hivyo. Lakini ukiniambia show yake ya Diamond, kwa mimi ambavyo nimeiona ile show ina asilimia zote kubwa. Yaani tuseme kama ni hizi asilimia labda chache tu kwenye hivi vitu vidogo, na si kwamba vitu ambavyo haviko nje ya uwezo, viko nje ya uwezo. Inawezekana ni hisia za msanii pia anatamani kukaa pale, si ndio? Na vitu kama hivyo, na vitu kama hivyo vya nguo inawezekana walishauriana vizuri. Iwe sidhani kama Diamond alitamani tu awe vile. Inawezekana kuna sababu. Akija kutoa sababu labda ndo tutamuelewa, lakini kufanana kwake tumeona kama sio.
Sasa kuna hiyo video kipindi ana perform, kuna mshikaji akapanda kumtunza. So unajua watu kwa Afrika wanachana nyingi sana, watu wanamwaga vibunda.
Mwanza wana hela.
Kuna mwamba akaenda na 10 tu, yani 10 ile kafika kampa Diamond akaipokea. Jamaa sio alikuwa anataka kumshika mkono Onesmo. Diamond kaweka ile fedha, ile hela chini. Onesmo akawa kama jamaa anampush, yani kama kumprotect boss wake. Then Diamond hivyo ipokea ile 10, afu hivyo mwangalia mshikaji hivyo pande wa stage, akamuita. Alivyomuita akamkumbatia. Akamkumbatia jamaa akawa kama na, yani like anataka kulia hivi.
Akaanza kulia.
Alafu sasa unajua akamkumbatia hivi na maana jamaa ni kinacho Kinachoendelea, Diamond akamsunta Onesmo, kuna zingine zilikuwa zipo kimafungu, akamsuntea kibunda kimoja nini, akachukua afu akampa.
Endelea.
Yo, it was real emotional. Yani hasa watu kwa kwenye comments like, yeah man, yani unajua ni moment ambayo jamaa hakuona aibu, yani kwamba ana 10,000 watu wameenda pale, unajua matajiri kutoka migodini
Noma sana. Yeah.
Ila sema pia
huko, alafu jamani yeye mwenyewe akagusa akaona okay, umenipa 10, then akambless kibunda yani.
nzuri sana hiyo, lakini pia nimewaza kwa ufupi.
Hapo hapo kwenye hiyo ya wizi ya nanili ya jamaa, kuna mwingine alitoa jero.
Hiyo hiyo.
Huwezi amini, Diamond akaipokea ile jero na akaiweka. Yaani ni moja kati ya, umesema hilo tukio nikakumbuka tukio la kwamba alitunzwa hadi jero akapokea fresh.
Aha. Sasa mimi okay, Jero 10,000 Simba akamkumbatia.
Yeah.
Ni tukio zuri sana, lakini pia nimewaza kwa upande wa pili. Unajua kumjua mbaya ni ngumu sana.
Sana.
Yaani kumjua adui kwenye tukio kama lile au watu kama wale ni ngumu sana. Ile mimi niliogopa ile kumkumbatia vile. What if ule mchizi kwamba labda kaja kwa nia mbaya pale.
Kwa sababu ya hela ndogo.
Sometimes unajua wasanii wana riski sana pia. Yaani kumhagi mtu. Yaani kuna namna sijui, lakini kuna namna lazima ya kamati ya ulinzi pia iwe makini sana. Ndio maana
Lakini sometimes tuweke in a positive way. Tuweke in a positive way. Watu wasije wakasema oh, what means watu watakuja kusema it means ataenda sehemu zingine watakuwa wanaogopa kutunza sababu labda pesa chache na nini.
ila tu wewe makini, Onesmo wewe makini sana. No, kwenye ile hug.
Yeah.
Yaani issue sio kutunza, issue ni kumkumbatia. Inabidi kina Onesmo wewe makini sana na wale watu.
Okay.
Na iko hivi, tunaonaga hata kwa wasanii wengine hata mbele. Kuna muda wewe mwenyewe hata kwenye maisha yako ya kawaida kuna muda unaiona kabisa hii love ni true, alafu kuna muda japo tunasema hisia kuna muda zinatuletea madhara, lakini kuna muda unaona kabisa hii love ni ya kweli na huyu mtu nifanye kitu kwake, lakini kuna muda unaona kabisa hii inaweza ikawa na noma.
Ni noma, yeah. Ni dhihaka.
Na ndio maana kuna kipindi Burna Boy alimpigaga mtu stejini, si ni Burna Boy ni nani alimchapa na
Hivi kuna yule body sio msanii gani yule, si ni Kiz alimchukua shabiki.
akamrusha.
Mtupa.
Ni Kiz?
I think no mimi
Kiz Daniel.
Sikumbuki.
Bwana shabiki.
Ila matukio ya wasanii wa Nigeria kuwaka on stage.
Yule shabiki yule alimchukulia.
kwa hiyo kuna muda mtu anaona hii love ni ya kweli, anaamua kufanya kile. Ndio maana kuna hata kwa wacheza mpira, kwa mfano ukiangalia Messi ana mlinzi wake,
Yule shabiki kama nizo shabiki.
Eti kama ndizo.
Ronaldo, si ndio? Hata ukiangalia wachezaji wale walinzi wao, kuna muda mchezaji anafuatwa na mtu fulani, hatoi nafasi ya kusema yule mtu aletwe, lakini kuna muda anaruhusu muacheni aje.
Yeah.
Kuna the hisia zako na wewe mwenyewe unavyoona unasema bana acha aje.
Mimi kitu kingine ambacho waga najiuliza, hivi unaweza mfano unaweza ukabadilikaje kuwa adui? Yaani tuseme kwenye matukio kama haya, like huyu ni mtu ambaye ni mtu ambaye like anafanya kazi kwa ajili yako kukuburudisha, and then like wewe unaenda kwa lengo kwamba eti ngoja nikamfanyie vitu vibaya mama.
Ni mara so nadra sana.
Mambo yana changamoto waja.
Waja wabaya sana.
Wewe unafikiri kwa nini Messi anacheza mpira uwanjani lakini ana bodyguard wake maalum?
Kwa sababu
Akitokea mtu
Yuko Marekani.
yule Simba la maadui sana Diamond, wengi sana wanamchukia.
Diamond, yeah. Tunaona tu kazi, kwa sababu unapokuwa unafanya vizuri kuna hata wewe Esco unafanya vizuri, kuna side nyingine.
Lazima uwe na maadui.
Mimi naweza nikafanya vizuri, kuna side nyingine. Giant anaweza kufanya vizuri, kuna side nyingine. Sasa hii side hujui inakuja kwa namna ipi.
Kwamba kwa nini yeye Jacob?
Yeah.
Umeona?
Wapo watu wao.
Kwa hiyo sasa huyu mtu anaweza akafanya chochote, na ukiangalia ni biashara. Tumeshashuhudia wasanii kibao wamepigwa hata huko kina AKA, si ndio? Ni mambo hayo yanatokea tokea.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi wasanii wanakuwa na ulinzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wapate changamoto. Umeona? So na tumezungumza vitu vingi, lakini tukukumbushe bana.
Lakini la mwisho tu, wasanii wanapaswa kufahamu ya kwamba mikoa kama hii kuna hela zao nyingi sana. Ni namna tu ambavyo umejiposition mwenyewe. Naonaga jiji la Dar kama kwa wasanii kama Diamond, Harmonize, nani, ni kama gumu sasa hivi sana. Yaani tuseme kama kuna wasanii sasa hivi hawa majina makubwa wakiweka hivyo viingilio ambavyo kaweka Mwanza. Anyway, inawezekana wakanani, lakini ugumu unaweza kuwepo, lakini yetu niambia Arusha, Dodoma, Mwanza, pesa zipo nyingi sana kwa wasanii.
Unaona kama dawa watakaza. Alafu pia mwenyewe Diamond, hivi unajua Diamond alitunzwa kiasi kwamba hadi akamwambia Onesmo, yani alitunzwa ile mwenyewe akasema hivi wewe Onesmo hizi hela zote nitazipa. Yani alitunzwa pesa. Kwa mfano DJ Diomi alienda kwenye show ilikuwa ni Kahama, lakini pia Mwanza. Alitunzwa mpaka dola. Akawa anasema watu, unajua kule kwa mfano ukiangalia Kahama wako migodini kule kabisa, Mwanza kuna pesa pia kule za madini.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana Watu walikuwa wanataniwa kwamba walikuwa wanashindana na watu wa madini kutunza. Niliona pia kuna watu wa dawa walienda pale, kina Manara, kina nani, wakawa wanatunza.
Iko hivyo man.
Walimtunza kiasi kwamba akasema Onesmo, afu wengine ni watoto wa kike tu, mtoto hadi Zuchu akaona wivu. Uliona video ambayo tuliposti Zuchu kuna mdada akamfuata akaenda kumfanyaje? Ameenda kumtunza Diamond. Kwa kitu kama hicho. Bana, noma sana, tumezungumza vitu vingi. Si tunamaliza kwa kukwambia Akoya Awards ndo mchongo mzima, Juni 12 mwaka huu 2026 pale Superdome Masaki. Hii ni ya kwako nzuri kabisa kwa sababu tunapozungumzia Akoya Awards ni tuzo kwa ajili ya mashirika yawe makubwa yawe madogo, tunaenda kushuhudia na kusherehekea kile ambacho wao wamekifanya. Sasa hii ni nafasi kwako mfanyabiashara, mtu mwenye kampuni kubwa ama ndogo. Kwa sababu gani? Ukienda pale utakutana na makampuni mengine, watu wengine kutoka kwenye mashirika mengine, ambapo inawezekana hao ndio innovators, wabunifu, tunazungumzia wafanya maamuzi, lakini pia tunazungumzia wawekezaji, investors hao utakutana nao moja kwa moja pale, utajifunza, utatengeneza network. Ulikuwa unataka kufanya biashara na watu fulani, pale inakuwa rahisi, unamfuata mtu moja kwa moja, bana, Juma fulani, wewe ndo unamiliki kampuni fulani, basi mimi na kitu changu moja mbili, mna connect. Mwisho wa siku unaondoka pale, yawezekana umeshinda tuzo ama hujashinda, lakini utakuwa umeshinda fursa, umeshinda network na kuikuza biashara yako. Ni lini? Ni Superdome Masaki, Juni 12. Cha msingi ni wewe kufanya booking yako mapema kupitia namba za simu ambazo ni 0717 109 362, 0717 309 362, ama unaweza kuwacheck kupitia email, unaandika awards@akoyaawards.com, na hapo utakuwa umewapata vizuri, na mwisho wa siku utakuwa ni miongoni mwa wale ambao watashiriki pale Superdome Masaki Juni 12, au sio? Tumeongea vitu vingi sana, we maoni yako yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Ametisha sana Jacob Janman, ametisha sana Esco Donald Mwamba, mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Nyuma ya kamera amesimama Mark Wiz. Ai.